Hata mwalimu mwingine amenipigia simu asubuhi, sema hapo na corona.
Na mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Mtazamo wa Kaunti, bila shaka ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 22 mwezi Oktoba mwaka 2020, na bila shaka kuna mengi tu ambayo tutakuwa tunajadili, ikiwemo bila shaka masuala ambayo yanahusu mwananchi, masuala ambayo yanaathiri kaunti ya Trans Nzoia, pamoja na mapendekezo ya BBI, mpenzi mtazamaji, ambayo iliweza kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta hivi majuzi, na masuala ya janga la corona pia tutakuwa tunalichanganua kikamilifu, na bila shaka kama kawaida ninaye bwana Samuel Kiboi ambaye ni mwenyekiti wa runinga katika kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana. Na pia ninaye bwana Kefa Were ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya kijamii kaunti ya Trans Nzoia na pia mtetezi wa haki za wanyonge. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Na mpenzi mtazamaji, kwanza tutaanza na bwana Kefa. Tumeona kwamba baada ya kipindi kirefu ripoti ya BBI imeweza kutolewa hiyo jana na ikaweza kukabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Na yale mapendekezo yaliyomo pale ndani, kuna mapendekezo ambayo wale viongozi ambao wanapinga ripoti hiyo wana ipo ndani jinsi ambavyo ilikuwa ikisemekana. Sijui wewe kwa maoni ya kwako unaona kwamba hii ripoti hii itamfaa mwananchi ama labda unaona kwamba labda tutagharimika zaidi kulipa ushuru?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii kuwasalimu watazamaji wetu popote mlipo katika Jamhuri ya Kenya. Kwa kweli ni muda mrefu tangu wananchi wa Kenya walipokuwa Bomas of Kenya 1 kwa BBI, na sasa tumeona jana Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wamepokea ripoti ya BBI ambayo imetolewa rasmi kwa Wakenya. Na jana rais akipokea ripoti alitoa wito kwamba Wakenya wapokee ripoti, waisome, waelewe kilicho ndani na kisha watoe maoni yao, kwa sababu pato maoni itatolewa tena. Hii ina maana kwamba hii ni sio kwamba sasa imekuwa final report kama vile ambavyo wananchi wengine wanavyosema. Kweli hii ni ripoti, lakini pato itaingilia katika bunge. Tumeona wameongeza maseneta kwamba kila kaunti 47 utakuwa na seneta wa kiume na seneta wa kike. Ina maana kwamba utakuwa maseneta wote 94 wa kike na wa kiume. Na katika bunge wameongeza wabunge 38 MPs, ukiongeza kwa wale 349 wanakuja karibu 400 na kitu. Unaona kwamba hii idadi imeenda juu. Swala ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza kwa binafsi yangu ni kwamba tulikuwa nataka kwamba katiba ambayo tulikuwa tumeipitisha 2010 ambayo tuko nayo mpaka leo, katiba hiyo inaweka wage bill. Wage bill iko juu sana, tunatupoteza pesa nyingi kwa wage bill ambayo haifanyi maendeleo. Wakati mimi pato naichambua hiyo report, pato naisoma, lakini kwa mtazamo wa siku ya leo ni kwamba hii BBI imeongeza tayari maofisi, imeweka kwamba Prime Minister atatoka miongoni mwa wabunge, hatachaguliwa nje ya bunge, miongoni mwa wabunge naye atachaguliwa na rais na kuwa Prime Minister, na yeye atakuwa yule mbunge ametoka kwa chama ambacho kimekuwa na wabunge wengi, na pia atakuwa na ma deputy prime ministers wawili, watakuwa na deputy yeye prime minister. Miongoni mwa hiyo bunge kutatokea wale ambao watachaguliwa kuwa wa mawaziri kama katiba ya kitambo. Pia wakati wa katiba ya kale tulikuwa na mtu ambaye tulikuwa naita leader of opposition, kiongozi wa upinzani, na yeye wa kwanza katika nchi ya Kenya alikuwa ni mzee Jaramogi Oginga Odinga. Baada ya Jaramogi Oginga Odinga kulikuja Mike Wamalwa Kijana. Baada ya Mike Wamalwa Kijana kulikuja Mwai Kibaki. Baada ya Mwai Kibaki ikakuja na mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Wao walikuwa viongozi wa opposition katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo imerudi pale tulipokuwa wakati wa enzi ya Moi, tulikuwa na ile tulikuwa tunaita IPPG. IPPG ya 1997 ilicreate hizo ofisi nyingine na ikaleta njia ya kupanua demokrasia katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hii BBI ambaye tumeipokea, tumeona kwamba imeabolish wale wanaitwa county women MPs ama women rep. Badala yake imekuja na wale naitwa senators. Ni kama tu imebadilisha jina. Hapa imechange jina tu from women MPs, county women rep na senator wa kike na wa kiume. Ni jina limebadilika kwa sababu wale wanawake ambao walikuwa wanachaguliwa 47 na masenata 47 nao walikuwa ni wanawake pekee.
Upande huu mmoja kama maseneta, ili kwamba kwa sababu nyumba ambayo inaitwa Senate, hii ya National Assembly, bunge la kitaifa lisiwe congested. Sasa wamepeleka wengine katika Senate ili kupambana ile inaitwa two-third gender rule ambayo inataka kwamba Wakenya tuwe na kina mama 117. Ukichukua 349, ukichukua na ile ukiongeza na 67, wanakuja 416. Kwa 416 nitakana tuwe na kina mama 117. Kwa hivyo ripoti ndio imetolewa, itabidi tuichambue kwa kina, tuisome, tuielewe, tuangalie ni wapi ambapo inahitaji tuweze kuangazia na ni wapi inatakana tuweke nguvu. Hii inamaanisha nini? Ina maana kwamba ikiwa maofisi zitaenda hivi, sijaona kwamba wage bill imeweza kupunguzwa. Ni kama wage bill pato inaenda kuwa juu ikiwa haitafanyiwa marekebisho yanayostahili. Kwa sababu hiyo, Wakenya wengi wataendelea kuumia kama ikiwa kwamba idadi itakuwa vile ambavyo iko, bunge litakuwa na zaidi ya wabunge 400, seneta itakuwa na maseneta more than wako elected watakuwa 94, na then ukiongeza hao wote unaona kwamba nao itakuwa congestion kubwa. Na pia wamesema wale watakao kuwa nominated, wale watakuwa wamewania viti na mtu pengine amekuwa number 2 na yule number 1 amechaguliwa na wengi, then nomination itatokana kwa ile inaitwa political list, ile political party list ndio watatokea hapo. Sasa hakutakuwa kwamba mtu anachagua yule mtu anampenda kutoka nje ya political party list. Thank you.
Asante sana, thank you very much. Turejee kwako Bwana Samuel Kiboi, tuangazie masuala ya afya katika kaunti yetu ya Trans-Nzoia. Hivi majuzi bila shaka tumekuwa kwenye sherehe za mashujaa, na waziri wa afya Clare Namenge akasimama akasema kwamba kuna ule mpango ambao unatarajiwa kuanzishwa na serikali kuhakikisha kwamba wale ambao watu maskini katika jamii wanapata huduma za afya za bure. Na pia akaongeza kwamba akasema kwamba kwa sasa madaktari wameshapokea mishahara yao, anawaomba kurejea kazini licha kwamba walikuwa wamepokea mishahara yao kwa sasa hawajarejea kazini, na anaomba kurejea kazini. Sijui Bwana Kiboi, unaona kwamba umethibitisha ile ama labda ni maneno tu ya
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu. Ningetaka kushukuru kwa kutoa muda ya kuweza kuangazia kaunti yetu. Mimi nikiwa mwenyekiti wa wafanyikazi, nataka kusema nashukuru Senate kwa kuweza kuketi na wakaweza kuelewana mpaka hizo fedha zilipotolewa. Kufika sasa mishahara imetolewa, na shida iliyopo katika mishahara hiyo ni kwamba ile vitu kama insurance cover haijapelekwa. So kaunti hii yetu haiko tayari kuona ya kwamba wafanyikazi wanalindwa. So madam kusema watu wameweza kulipwa mishahara wanaweza kurejea kazini. Hakuna mgomo ilikuweko kwa ajili ya mishahara. Mgomo iliyokuweko kwa madaktari ni kuvunja mkataba ya kusema mtapewa promotion na kuongezewa mishahara yenu juu ya mishahara nyingine kutokana na ile CBA. Ni kuvunja mkataba wa ile agreement yao iliyokuweko kwamba wataongezewa mishahara baada ya muda fulani. So kaunti yenyewe imefumbia macho madaktari katika majukumu yao jinsi wanavyotaka kutenda. Walipopata mabarua hizo na wakaweza kuketi. Shida iliyo katika Trans-Nzoia County ni kwamba barua yoyote inapokuja hakuna siku wanaweza kuwa tayari kuyajibu. Maana madaktari wale wangepata sababu gani mishahara yao haijaongezwa kupitia maandishi, wangekuwa ni watu, maana hawa si wajinga, ni watoto ambaye walisoma na ni wazee walio na elimu. Wangeisoma na kuchambua na kusema haya, kama ni mshahara ni muda fulani tutapata tupewe, hawangeweza kugoma. Kilicho katika kaunti hii ni uvidhuli. Mtu akiwa katika ofisi ni mfalme, mtu akiwa katika ofisi ni kuona kukandamiza yule mwingine. So madaktari kusema kugoma walifanya jambo iliyo nzuri, maana kikatiba ipo. Na ndipo naona ya kwamba kwa ajili hata gavana alisimama na akasema those are minor things. So ni kusema yeye ajali maslahi ya wafanyikazi na hayuko tayari kuzingatia haki ya mwanadamu yeyote. Maana yule daktari akiwacha kazi ni mgonjwa anakufa, yule daktari akiwacha kazi mwana Trans Nzoia anateseka. So ni kama furaha ya Bwana Khaemba akiona wana Trans Nzoia wakiteseka. So waziri kusema ya kwamba wamelipa mishahara, yeye hajaweza kuwasilisha shida ya wale madaktari.
Hiyo ni kama tungali tunasema we are just postponing problems. So kufika sasa hivi mishahara ililipwa ya miezi miwili, na hiyo tunaona ni haki yetu. Hiyo haikukuwa ni tafadhali, ni haki yetu. Na kwa ajili ya hiyo mishahara kufika, tuko na shida katika kaunti. Pesa zinatoka Nairobi ikiwa ni pesa zote ambaye naitwa katika Kiingereza naitwa cross pay. Ili mtu ya loan apeleke loan yake, mtu wa insurance aiende insurance yake, lakini kwa kaunti inapofika unalipwa net pay. Pesa zingine zote zinaliwa. So hiyo inafika ya kwamba unapofika katika hospitali NHIF haijafika. Si kwamba pesa hakuna, pesa zilikuja zikakatwa na zimetumiwa kwa matumizi mengine. So hiyo nataka kusema Wizara ya Afya iko na utepetevu wa hali ya juu, ambapo ingeweza kuwa hii muda yote ambaye madaktari wako na goma ingekuwa imesuluhishwa kama wangekuwa ni watu walio na utu, lakini kwa ajili njia yao ni kuona ya kwamba wana Trans Nzoia wateseke wakiketi kwa maofisi. Kudanganya mwana Trans Nzoia kusema mishahara tumelipa na watu wanaenda kwa mahospitali hakuna daktari, hiyo ni kama ni fedha kubwa sana. Tena ni mtu uliopewa majukumu kama waziri kusimama na uongo kubwa kama hiyo. Hiyo angesema mishahara imelipwa na tuko tunashughulikia ili tuone ya kwamba madaktari wanarudi namna gani kazi, waandike MOU jinsi watu wanavyorudi kazi, ndipo wana Trans Nzoia wasiendelee kuteseka. Lakini kwa sababu hawana shida hawa kama wakubwa, ni raia ndio wako na shida. Ndipo tunaomba sana serikali kuu, kama ingewezekana katika BBI, nafikiri Wizara ya Afya irejee Nairobi, ndipo itakuwa na uongozi ulio thabiti. Asante.
Hili suala la kusema kwamba labda wanaanzisha mpango wa kuhakikisha kwamba matibabu ya bure kwa wale ambao hawajiwezi katika jamii, unaona kwamba hili litatimia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii yote nafikiri ni kamari tunachezewa. Tuko na watu wamekuwa registered na hivyo wamekaa na hizo vitu naitwa NHIF cards kufika sasa. Iko adamant. Wakienda popote haishughulikiwi. Hii ni kama tu ni kura fulani inatafutwa na wengine. Mimi nataka kusema haiwezi kufanikishwa katika Trans Nzoia hii, maana waliopo ni watu walaji. Hata pesa ambazo zinatoka NHIF katika Linda Mama nini zote zinaliwa. Kwani unafikiria masikini huyo itaweza lindwa na nani? Hapa haiwezekani. Hiyo ndio tu ni kamari ambayo tunachezea raia. Yeah.
Naam, shukrani sana. Kidogo nirejee kwake Bwana Kefa Were. Kuna swala ambalo limeibua hisia katika mitandao ya kijamii sana kuanzia hapo jana mpaka sasa hivi, baada ya Pope kusema kwamba bila shaka haki za wale ambao bila shaka ni magei ziweze kulindwa, yaani ndoa ya mwanaume kwa mwanaume ziweze kulindwa, yaani wasikuwe wanafinyiliwa katika jamii, wanadharauliwa. Bwana Kefa, wewe kama mwenyekiti wa kutetea haki za kibinadamu, unaona kwamba hii ni haki ama labda ni hujuma hii?
Mimi nikiwa mtetezi wa haki za kibinadamu na mwenyekiti wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, swala ambalo Bob amelizungumzia kwamba kulegalize ile inaitwa civil marriage between wale ambao watu wa jinsia moja, kwanza limeenda kinyume na maandiko matakatifu ya Mungu katika Biblia. Kwa sababu hiyo Biblia yenyewe ndiyo inahalalisha kwamba Mungu alimuumba mwanamke na akaumba mwanaume, na mwanaume alikuwa mtu wa kwanza kuumbwa, na baadaye Mungu akamuumba mwanamke kutoka kwa mwanaume alipochukua ule upavu mwingine, na akasema kwamba si vizuri huyu mtu aishi peke yake, akampa mwanamke kuishi. Mungu hakuumba mwanaume kuishi na mwanaume wala mwanamke kuishi na mwanamke mwenzake. Kwa hivyo hiyo hatua ambayo huenda Pope ameileta inaenda kugawanyisha kanisa Katoliki, na leo imeleta mgawanyiko kote duniani. Pengine kuna mtu aliyetumia, wacha niseme pengine kuna mtu aliyetumia mtandao wa Pope na kuandika taarifa kama hizo, na huenda Pope mwenyewe hana knowledge. Kwa nina imani kwamba hangeliweza kuandika mambo kama hayo, kwa sababu yeye mwenyewe siku zote amekuwa mtu nambari moja kupigana na ile ambayo anasema ndoa ya jinsia moja. Na hii ndoa ya jinsia moja ni ya shetani, wale devil worshippers ambao wameanza vitu kama hivi, ndio vimetuletea mpaka corona na matatizo kote duniani. Hata wakati wa Lutu walipokuwa kule Sodoma na Gomora, unaona kwamba malaika walienda huko wakapata watu wamekuwa walevi, Wamekuwa washarati kupindukia. Kwa hivyo hii ni tabia ambayo mimi binafsi kwa msimamo wangu na ambao hautabadilika leo wala kesho wala kesho kutwa wala mtondo wala mtondoko, kwamba mimi napinga swala hilo kwa kinywa kipana, kwamba mtu yeyote akipatikana, mimi ni human rights activist, naongea kama mtetezi wa haki za kibinadamu, kwamba mimi napinga swala hilo la mwanaume kumuoa mwanamke mwanaume mwenzake na mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake. Hii ndio imesababisha nchi kuwa ni nchi ambayo haiwezi kumcha Mungu. Hata mtu wa jinsia hiyo, hata kama wameoana, wanamuomba Mungu gani? Biblia ipi watakuwa wanaisoma hawa? Naona kwamba kama ni Pope aliongea, naona kwamba aweze kureverse hiyo statement yake haraka iwezekanavyo kabla hajakawanya kanisa la Katoliki kote duniani. Tumeona wale walikuwa wa ACK ambapo wakati walikuwa wameongea kwamba wanahalalisha ndoa ya jinsia moja, ilikawanyisha kanisa mpaka kanisa likaweza ku reverse hiyo statement, na leo kanisa lina amani. Kwa hivyo hiyo ni taarifa ambayo kwa kweli.